Ikitokea labda mfano ndo mnakutanishwa sasa. Mtazame vizuri.
Kitu vitu ni vingi sana. Unasikia, mimi naweza kujitolea nimuunge mkono hapa na naye afike mbali kama mimi. Naweza kumuunga, ila useme tu muda wake.
Muda si anao au unasemaje? Muda upo haupo?
Mi ni mtu ambaye huwa na muda sana. Yeah.
Unajua nini? Naweza kumtongoza. Naweza kumtongoza afu nafanya naye kazi, maana kwa kumlindia heshima.
Kikawaida huwaga una wivu lakini.
Mimi? Hapana, lakini wivu ni lazima, lakini siwagi na wivu mimi.
Mimi ni mtu ambaye sipendagi pendagi, ndio hivyo. Yaani nikisema eti nimependa nimependa kweli. Ndio hivyo.
Na sasa hivi una matarajio labda kuja kumpata mtu ambaye unaweza ukawa naye kwenye mahusiano?
Kama alivyosema Bimdada hapa, alisema anaweza katamani awe na mtu ambao anasupport kazi zake. Na mimi pia ndo, yaani nipate mtu, sio nipate ule demo kusema eti sipendagi kazi yako bwana, ila nakupenda sana. Hamna. Hapo ndo unione kabisa.
Mimi nikiwasikiliza vizuri ni kama kidogo mnataka kuendana hivi, mawazo ni kama yale yale, au mimi nadanganya?
Ah, hujadanganya.
Ndio kama kule kule ambako mnaelekea.
Yeah.
Sasa sijui niseme mnaonaje au mmoja anaonaje? Nianzie wapi?
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Mbele ya skrini ya kamera yupo Popistic, lakini pia yupo na bimdada ambaye nafikiri ndio mara kwanza kabisa utakuwa unakutana naye kupitia kamera zetu hizi hapa za Ga Power TV. Tunazungumza nao kwa machache kwenye kutaka kufahamu labda kipi ambacho pengine kinaendelea kwenye mazingira haya na mambo mengine ambayo pengine ungeyapata kama surprise moja kwa moja kutoka hapa. Habari yako?
Mzuri.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mishe vipi?
Zipo fresh.
Furaha yako labda ipo vipi? Furaha imeongezeka mara baada ya kukutana na Popistic au labda uwaga ipo tu sana?
Huwa ipo siku zote. Yeah.
Sawa, angalau basi tujitambulishe kwa majina mbele ya skrini ya kamera zetu, angalau watu ambao wanatutazama waweze kufahamu.
Yeah, kwa majina ambao watu wengi wananifahamu naitwa Hanifa. Na ndio jina ambalo nalitumia kwenye mitandao.
Labda ukipewa nafasi ya kujitambulisha wewe kama wewe sasa, tofauti na majina yako, Hanifa ni nani hivyo yani?
Mimi ni mwigizaji tu wa kawaida, pia ni content creator, ninafanya kazi zangu ndogo ndogo. Yeah.
Kwenye uigizaji wako labda unaweza ukawa na takriban kama muda gani hivi ambao umefanya sasa?
Nina muda mrefu kidogo kwa sababu nimeanza uigizaji toka 2022. Yeah, mpaka kufikia leo.
Ndio mara kwanza kabisa mnakutana na Popistic au?
Hapana, ni mara pili najua hivi, tulikutana kwenye location kama hii pia. Na sio mara ya kwanza kumuona, kumuona ni mara nyingi sana. Yeah, nianza kumuona kupitia mitandao ya kijamii, pia kumuona live. Yeah.
Mtakuwa mmeshawahi labda angalau kukaa sehemu tofauti, labda nakutana location kwamba mnazungumzia kazi hivyo.
Hapana.
Kwa hiyo ndio inaweza ikawa kama mara kwanza.
Yeah.
Lakini kwenye kukutana naye sasa utakuwa umeshawahi labda kumtambua kwamba huyu hapa ni mtu wa design hii au bado?
Kumtambua mtu kwa haraka haraka, yani ni lazima uwe genius kabisa. Lakini kwa hivi hivi tu hapana.
Naamini kwamba kwenye kutazama tazama hizi mtu anafikiaga labda kukutana na kitu ambacho pengine kinaweza kikawa kama kinamfurahisha hivi au kumshawishi kwa namna fulani. Kama ulivyosema hapo, umeshawahi kuona baadhi ya vitu ambavyo anakuwa anavifanya mtandaoni kama zile content za kwake. Kipi ambacho labda pengine unaweza kusema kwamba hii hapa ndio kitu ambacho kabisa kinamtambulisha Popistic kwangu kwa kumuona kwamba huyu hapa anafanya kweli? Ni content gani ambayo pengine unaweza ukawa umeshawahi kukutana nao ukahisi kwamba huyu mtu hapa anafanya angalau?
Ni nyingi, lakini naweza nikasema baadhi huwa zinanifurahisha content zake. Yeah.
Lakini pia kipi ambacho labda kinakuwa kama kinaweka barrier kati yako wewe naye kwenye kuja kufanya kazi? Maana si umesema kwamba wewe ni content creator pia.
Yeah. Sijui, naweza nikasema kila mtu anabana na kazi.
Kwa mnakuwa mpo busy busy.
Yeah.
Brand.
Hapana, sio hivyo. Kwanza mimi sio mtu wa brand. Yeah, mimi ni mtu simple sana, hata watu wote wananijua. Wasanii baadhi wananijua mimi ni mtu simple sana.
Au labda ni ile namna anakuwa na ukaribu na mdada mwingine ambaye kidogo anakuwa anafanya naye, ndio unaona kwamba nikija kuingia hapa yule labda anaweza kanuna, akakasirika hivyo.
Hapana, kwanza kuhusu swala la kazi, akiwa amekasirika yeye, yani atakuwa amefanya makosa kwa sababu ni kazi tu. Yeah.
Kikawaida huwaga una wivu lakini.
Mimi?
Hapana, lakini wivu ni lazima, lakini siwagi na wivu mimi.
Waga una wivu kwa mtu wa aina gani? Mtu ambaye unaweza ukamuonea wivu?
Mtu ambaye naweza nikamwonea wivu, labda mama yangu tu.
Mtu ambaye labda una date naye sio?
Mtu ambaye na date naye naweza nikamwekea wivu lakini sio sana.
Au rafiki, ukamuona rafiki yako na rafiki mwingine hivyo ambaye labda ukutamani kuja kumuona naye, huwezi ukawa na wivu kabisa?
Hapana, siwezi nikawa na wivu.
Sawa, labda ukisikia kwa nafasi fulani hivi, mimi natamani nimalizane na wewe kabla ya kuja kwa Popi. Ukapita sehemu sasa ukasikia kwamba yule mdada ambaye waga anafanya na Popi kazi ni kama ana wivu, hapendagi labda pengine Popi awe anaonekana onekana na madada wengine. Hiyo labda unaichukuliaje? Unaweza ukaichukuliaje jumla jumla?
Naweza nikachukulia kawaida kwa sababu ndo wanawake tulivyoumbiwa. Yeah. Na pia naweza nikachukua limited kwake kwa Popi kwa sababu naweza nikaona nikiona na ukaribu sana yule mwenzangu hatojisikia vizuri. Kwa hiyo inabidi nifanye kitu ambacho kitamridhisha pia yeye.
Kawaida upo kwenye mahusiano?
Mimi hapana, kwa sasa sipo kwenye mahusiano.
Kwa upo kwenye mahusiano kabisa?
Kweli.
Sasa hivi una takriban kama muda gani?
Sio muda mrefu sana, kama miezi miwili.
Mara mwisho kuachana na mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano, labda kisa inaweza ikawa labda ilikuwa ni ipi? Natamani tuizungumzie tu kwa machache alafu turudi kwake. Kisa ilikuwa labda ni ipi ya wewe kumwacha mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano?
Alinichanganya.
Kaamua kumwacha wewe.
Mimi napambania ndoto zangu afu hataki kuniunga mkono. Yeah.
Kwa ni sahihi labda kwa mtu ambaye anapambania ndoto fulani akaungana na mtu ambaye pia anapambania zile zile ndoto ili kuendeleza shughuli
Inakuwa vizuri. Yaani inabidi upate mtu ambaye atakuunga mkono ku kazi zako.
au yule ambaye unafanya naye kazi ambazo zinafanana. Unaonaje sasa? Sasa hivi ndio tupo na msanii hapa pia anafanya zile content kama za kwako.
Hapana, siwezi nikafanya hivyo mimi.
Astahili.
Zaidi.
Astahili.
Sio kwamba hastahili.
Ndio mtu ambaye anaweza akawa anakusupport ukiwa unafanya shughuli kama na za kwake.
Kwani hawezi akanisupport bila kuwa kwenye mahusiano?
Sasa tunatoka huko sasa, mfano.
Hapana, huo mfano usiwe kabisa.
Astahili, twende na mengine.
Sio kwamba hastahili. Anaweza akastahili lakini hapana.
Kwa nafasi yake. Sawa bana Popi, nafikiri unamuona Bimdada hapa ni content creator kama wewe huaga anazifanya hizo. Anazungumza kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo atakuwa ameshawahi labda kukutana navyo kutoka kwako, ni kama anavionaga onaga, lakini kunakuwa na ile mipaka ambayo pengine inapelekea yeye kutokutana nao kwenye kufanya hizi kazi. Sijui unamuonaje, umeshawahi labda kuona kazi zake au?
Kazi zake. Mimi sio, yani mimi sio shabiki sana wa mtandaoni blaza. Mimi mtandaoni nataka tu kupost afu tena narudi yani.
Kwa nini sasa unakuwa hujipi nafasi labda kutazama watu wengine? Au sio vitu vyako, brand nini, inabidi niwe kama superstar na posti alafu naondoka.
Siwezaji tu yani. Wewe unajua mtu anajitengenezea brand mwenyewe blaza. Kwa ikiwa mtu wa kule mtandaoni sana watu watakuzoea mapema sana. Kwa inabidi mtu achunge brand yake.
Sawa bana, Bimdada anafanyaga kazi ambazo zinakuwa ni zile za kutengeneza content tofauti tofauti. Licha kuwa anakuwa hajaongea kwamba anatengeneza content za aina gani, lakini nafikiri utakuwa umemsikia yeye kwa namna ambavyo unamtazama na unamuona, unahisi kwamba mnaweza mkafanya naye kitu kama cha aina gani hivi? Ikitokea labda mfano ndo mnakutanishwa sasa. Mtazame vizuri.
Vitu ni vingi sana. Unasikia mimi naweza kujitolea ni muunge mkono hapa na naye afike mbali kama mimi. Naweza kumuunga ila useme tu muda wake.
Muda si anao au unasemaje? Muda upo haupo?
Mi ni mtu ambaye huwa na muda sana. Yeah.
Unajua nini? Mimi siwezi kwa sasa hivi mimi brother mimi siwezi kafusi msanii. Eti yo njoo wewe niunge mkono ni hamna. Mimi msanii ananifuata mwenyewe. Hiyo yani hizo zishaishaga hizo.
Tuseme sasa muda huu ndo kama anakufuata, tuseme hivyo labda simuongelee yeye mfano. Natamani tufanye au labda tuanze kwake kwa kumuuliza labda kama ana matamanio ya kufanya na wewe kazi au
Unajua ni hata niropoke tu. Unajua ni naweza kufanya naye kazi. Si naweza kufanya naye kazi. Na unajua ni mimi naweza kumtongoza. Naweza kumtongoza afu nafanya naye kazi maana kwa kumlindia heshima yake.
inabidi ili ufanye naye kazi ambazo labda zinaweza zikafika sehemu, inabidi kwanza awe mtu wako wa karibu, kwa maana kwamba wengine wasimuibe hivyo ni
Simuibe na wamuheshimu eti huyu ni mtu wa fulani. Wamuheshimu.
ili wasipate nafasi labda ya kumwendesha.
Unajua si vijana wana huwa tunakujaga tu kuharibu. Hatukujaga kitu tutengeneze.
Anakuja mtu huko, anakuja tu kumtongoza, amharibu tu, apate mimba, aolewe, kipaji chake hivi kimeisha. Kwa akiwa na mimi nikimtongoza mimi itakuwa kama ni vizuri watu watamheshimu eti tukigusa pale. Kama alivyosema bimdada hapa, alisema anaweza akatamani awe na mtu ambao anasupport kazi zake. Na mimi pia ndo, yani nipate mtu, sio nipate ule demo kusema eti sipenda kazi yako bwana, ila nakupenda sana. Hamna. Hapo ndo unione kabisa.
Mimi nikiwasikiliza vizuri ni kama kidogo mnataka kuendana hivi, mawazo ni kama yale yale, au mimi nadanganya?
Ah, hujadanganya.
Ndio kama kule kule ambako mnaelekea.
Yeah.
Sasa sijui niseme mnaonaje au mmoja anaonaje? Nianzie wapi?
Maana itakuwa nicheke. Tusicheke, atushe dhambi. Itakuwa ndio hivyo tu.
Sasa nyie mnaonaje? Mfano tupige firimbi. Prr. Nani anaanza ku
Kutongozana. Kutongozana, si ndio?
Sijui kama ndio hivyo. Hivi ukipewa nafasi labda kumtongoza mbele ya kamera unaweza?
Naweza weza.
Tujaribu.
Serious?
Jamani.
Naweza weza. Unajua nini?
Sasa hivi unaweza ukaweza pia kumjibu kama inavyotakiwa.
Naweza nikajaribu.
Tujaribu sasa. Kwa maana kwamba hapa pengine ikitokea kila mmoja anamshawishi mwenzake ipasavyo, pengine mambo yanaweza akawa fresh.
Sio kusema sasa kwenye kamera na watu wengi ambao wananitazama. Ila unajua nini? Si wasanii watu ongea tena sana. Aswasu ukija kujikuta sisi watu ambao tumeshakuwa na jina kama huku mtandaoni hivi, nakuja kuwa kama jao jao. Sasa kwa atuongeagi sana. Hivi nikimshika wewe nikimwambia eti sasa mimi nakupendaga bwana, unajua nini? Kwa nataka iwe hivyo tu, unakia? Hivyo nimemaliza. Yaani kunijibu aniachie mimi. Ya kunijibu mimi, aniachie tu mimi, nitadili naye.
Kwa mpaka hapo umeshasema au bado ulikuwa unatoa mfano?
Hapana, hapana.
Ni mfano kwanza hiyo.
Ni mfano tu yani.
Ukisema useme mfano unaweza ukasema au iishe tu hapo kwanza.
Mfano, first, yani mfano si kama hivyo tu nimekuambia.
Na ndio iende kwanza hivyo hivyo serious.
Naweza kumwambia tu sister, mimi nakupendaga sana. Kwa hiyo nataka tuwe pamoja. Na kuhusu kazi usijali. Kwa ndio hivyo. Akijibu ndio hivyo. Si hatuongeagi tena sana. Yaani ni kidogo tu. Yaani ni kidogo tu, usiguse sana. Kidogo tu, yaani kuchembua kidogo.
Hivi sasa mimi kama mimi niseme kwamba ndio imeisha hiyo au bado ilikuwa ni mfano, bado nawatolea mfano?
Imbela unchwe ule watu waisela ine. Unajua nini? Hapana. Kwa sasa hivi hapana bro.
Sawa, lakini kuna nafasi fulani hivi mnaweza mkafanya kitu nyinyi wawili yani. Au labda kwa mjumlisha na Fina.
Content. Ufanya naye. Unajua nini? Huyu ni mtu kwanza sijui kama ana manager. Na mimi manager ndio mimi mwenyewe. Sijui kama ana manager, kwa hiyo manager wake sijui anaweza kasemaje kutumika naye kazi, sijui.
Management unayo?
Yeah.
Ipo. Kwa mtu kuja kufanya kazi na wewe inabidi labda aonane na management.
Yeah, kuna mtu ambaye ataonana naye alafu tunafanya kazi.
Sawa bana, nafikiri kwa namna fulani tutakuwa tunamaliza kwenye nafasi ya kuja kufanya kazi. Kwa hiyo ni vitu vya management kwa management. Kwa kuwa unasema wewe ndo manager, basi yeye pia ana management yake.
Yani unaona kama yeye wewe ukitaka kumpata paka kwa manager. Lakini sasa mimi kuna mtu akitaka kunipata mimi anapitiliza kwa mwingine mtu, mwingine mtu ananiletea habari mimi. Na mimi napeleka kwa mwingine mtu.
Kwa nyinyi wawili kuja kufanya kazi ni kitu ambacho kinatakiwa kukaa kwanza pending. Kwa sababu si ni vitu vya manager.
Kusema tu kweli brother,
Mimi nikajua ni maamuzi yenu.
na sio maamuzi.
Kwamba wewe ukitaka mnaweza mkafanya.
Yaani mtu sasa hivi akija tu kuvicha brother, yani sasa hivi hapa nimeshakuwa mtu aje kufanya mimi kazi, anazunguka sana.
Yeye pia akitaka mnaweza.
Anakuja kwa blaza yangu, anakuja kwa mwingine blaza, anakuja kwa nani? Afu ndo taarifa nimefikishiwa mie sasa. Sio mambo ya kwenda kupiga show Burundi, ilizunguka sana. Imeweza kuja Marekani, katoka Marekani kakuja B3, katoka B3 kakuja kwetu, ikatoka B3 ikatoka huku kwetu, kakuja kwa kakaangu. Hadi kanifikishia mpaka kwangu, pale kule kwangu. Ndio gisi ilivyotembea.
Sawa bana, twende straight kwenye point. Moja kati ya vitu fulani hivi ambavyo kwa sasa ni kama vinazungumzika sana ni kuhusiana na ile swala ya wewe kuwa kama unachukuliwa account. Kwa maana kwamba labda kuna mtu ambaye ulikuwa unafanya naye kazi na ameamua labda kuchukua account kutokana na sababu moja mbili tatu ambazo wewe unazifahamu mwenyewe. Natamani nikurudishe nyuma kidogo kwenye kuzungumzia ile swala. Labda ilikuwaje kiasi kwamba ukaondoka na akaamua pia kubaki na zile akaunti.
Okay, mimi ilikuwa siku moja hivi hapa nimeshakuwa trending, nilipataga dili ya kwenda kupiga kazi da na kina Kitale huko. Nikapata hiyo chance. Sasa nilimwambiaga jamaa mwenyewe. Kipindi hicho nilikuwa sina simu ile kubwa ya iPhone ya kulinda zile akaunti zangu. Sasa nikamwambia jamaa mwenyewe, jamaa mimi nimepata nafasi ya kwenda da kupiga kazi. Ikiwezekana naweza kufanya hata miezi 3 au 4. Nasikia nikiwezekana naweza kujikata tu hivyo hivyo hivyo. Sasa ule jamaa akasema hapana, uje na mtu wako ambaye anaonekana na kushuti. Nikasema hamna shida, nikamwambia. Kumbe jamaa alikuwa anasubiria mtihani wa Kongo. Akamwambia utakuja, eti mimi sitakuja, nasubiria mtihani. Nikasema huyu jamaa atakubali. Na hivi amekataa. Yaani atanikatalia na mimi nisiende. Nikamwambia wewe. Wakakuja kuongea na familia yangu. Wakatoa pesa kweli. Wakatoa pesa. Mimi nikamwambia hapana, mimi na binti mwingine ambaye natumika naye kazi siwezi kamwacha. Wakaongea kule. Tukamalizana fina hapa, nikampanga, wakanitumia pesa pale za familia, nikawaachia. Nikaona niende. Sikumwagaga hiyo siku. Nikaenda. Sasa akaunti zangu ziko huko, zingine ziko kwa ile nyingine simu yangu. Maana mimi akaunti zangu kama nikiweka akaunti zangu mwe simu, hii simu inazima. Maana akaunti zangu ziko kama zipo kilo mno. Sasa zinastahili zile Samsung au hizi iPhone.
Sasa ina maana uzito wa akaunti zako ndo uwaga inazima simu.
Yaani kuzima hichi kinani hiki. Hichi ki tablet hiki. Hii ni tablet hii.
Ina maana akaunti zako ukizifungua kwenye Tecno uwaga zinazima.
Inazima kabisa afu na ganda mno. Sasa nikafika sasa na Kigoma pale nikamaliza kila kitu, nikaingia pale nikachukua mabegi pale Kigoma, kulikuwa vingine vitu ambavyo naenda kuchukua pale kamera ambazo zinatoka Marekani. Sasa nizipitilizie pale niende nazo da. Sasa ule jamaa salijuaga huku ati nimeenda, na wakati akaunti zangu alikuwa nazo huku na zingine yani tunagawana yani. Nikamwambia jamaa nimeshakuwa Kigoma naelekea kwenda mjini Dar es Salaam. Akasema ndio umeona hivi. Ati yeye akachukua akaunti yangu ya Facebook akablock, akachukua TikTok akablock. TikTok ilikuwa ishakuwa kwa watu K12 ndio ilikuwa. Facebook ilikuwa K11 ndio ilikuwa. Sasa akachukua akablock. Nikakuja kusema huyu jamaa ama block kwa nini? Nikamwambia familia, familia ikasema achana navyo. Nikamwambia yule jamaa kule ambaye nilikuwa namfuata kule, akasema wewe rudi kwanza unifuatilie account, maana wewe ukisema uje huku bila account zako zile clip ndogo ndogo utaanza kuposti wapi? Nikaona nirudi. Gisi kurudi nikakuja kuongea na familia, wakanikataza mazoea naye. Ila ni ndugu yangu.
Sasa kuna taarifa ambazo nilizipata kwamba mliingiaga kwenye mkataba, sijui mkasaini mkataba, kuna clip ambayo ukaifanya kwamba unazungumza kwamba nakubaliana na huu mkataba kwamba nikiondoka inabidi nimwachie B moja. Hizo zina kweli labda kiasi gani?
Bi moja anafikiri bi moja ni nini? Mabi nini?
Bilioni 1
Hizi mabi za kucheza hivi. Bilioni.
za pesa.
Blaza. Ilikuwa hivi pale tunajua ile ni familia. Unasikia ule mtoto pale ni mtoto wa babangu. Kama mimi ni mkubwa kwake, lakini mimi ni mkubwa kwake. Yaani na kiela mimi ni mkubwa. Sasa pale ni mtoto wa babangu mdogo. Lakini sasa alisemaga eti tufunge mkataba nini? Babangu alisemaga mdogo, mfunge mkataba lumbakalwa mnasumbua na manga. Nikasema basi kuna kwa mkataba mtu ambao amlipani. Eti yeye mfunge wa bibi bibi nose. Na nikaona sawa, hamna shida.
Ndio akakwambia B moja ukakubali na ukarekodi video.
Nikishikwa picha na chance kivuruge alete milioni 1. Nikisalimu watu nilete 10,000. Ndio ilikuwa kwa mkataba. Kwa hiyo nilikuwa silipi hata mia. Kwa mimi siwezi kukataa kufanya mambo yangu yani kwa ajili ya mkataba wake ambao sipati hata mia hata nini. Yani nilifunga ule mkataba kuheshimu mzee wangu alivyosemaga.
Mwisho wa siku alikuja kusema kwamba inabidi angalau basi ulete 300,000 hivyo, kwamba akupe ile akaunti nyingine, maana alikuwa alikupa ya Facebook akabaki na TikTok.
Yaani mimi sasa kurudi huku sasa. Huku. Wakasema eti ni acha na maana nilitaka kumwambia bwana nipatie akaunti zangu mimi nataka nikaanza kwenye simu kama nataka tuendeleze kazi kabisa. Akasema akaunti ambayo naweza kukupatia hapa ya Facebook, juu Facebook mimi kwanza mimi nichukuaga kunipatiaga juu Facebook niwekaga namba zangu. Unasikia, ila ile siri ndo sikuwekaga. Ile siri nilimwambiaga yeye aniweke. Sasa mimi kujaribu kuweka nani namba yangu huku nikaona ile account inakuja. Na email pale inakuja na email ilikuwa kwangu nasema ba nimepata account. Hakunipatia account. Ili nikachukua yangu na nikubadilisha mpaka
Sasa kipi ambacho labda pengine unaweza ukawa unacho cha kuzungumza kuhusiana labda na hilo swala sasa?
Hilo swala ni kama naweza yani kwanza ni vya muda.
Umeshaisha.
Naweza kufuatilia sana, naweza kuwa kama nimeshusha heshima na wakati nishakuwa mtu mzito. Unasikia? Sasa hivi nimeshafungua account nyingine mpya, imeshakuwa K8.1. So unaona kama inaenda ili iko K13 haiendi tena. Lakini ingekuwa eti mimi niko na ile account sasa hivi ningekuwa nimeshafikisha 30.
Dada, nafikiri unasikia kitu ambacho nakizungumza kuhusiana na masuala labda ya management hivyo, watu ambao wanakuwa wanasimamia. Wewe labda kwa upande wako waga unajipanga vipi kuhusiana na masuala ya management?
Kuhusu swala la management.
Maana si sometimes wasanii wanazinguliwaga na baadhi ya watu ambao wanafanya nao kazi. Wewe vitu vyako viko fresh fresh.
Yeah, hivyo vitu vipo sana, lakini mimi haijawahi kunitokea. Mimi nina account yangu ya Facebook pamoja na ya TikTok.
Wewe mwenyewe unamiliki.
Yeah.
Kwa unakuwa unasapotiwa tu na mtu, sio kwamba mpo chini ya mkataba hivi.
Hapana, ni mtu tu ananisupport.
Kwa maana kwamba yeye pia ana sheria ambazo anakuwekea, lakini
Hawezi akaniwekea sheria, hapana, ni mimi tu nataka nimheshimishe yule mtu kwa sababu ni mtu ambaye ananisupport. Siwezi nikamwacha mtu ambaye ananisupport nimweke chini yangu, hapana.
ndio nikafikiri labda ni mtu ambaye ukitaka kufanya kitu inabidi labda umshirikishe, kwamba unataka kupiga picha kama jinsi huyu alivyokuwa. Unataka kupiga picha na mtu inabidi umshirikishe. Ukitaka kufanya video na mtu inabidi umshirikishe. Ipo hivyo pia kwa upande wako.
Hapana, naweza nikafanya kitu afu yaani ni lazima mimi mwenyewe ndio nimeweka hiyo lazima ya kumwambia mipango yangu. Yeah, nafanya kitu afu ninamwambia nimefanya kitu hichi leo. Yeah. Na ni kama mwanafamilia.
Mwanafamilia.
Yeah, na pia nikipiga content na mtu fulani ninamwambia nimefanya hivi, nimefanya hivi, yaani yeye ni mtu wa kuniongoza, ananiambia. Na labda naweza nikataka kufanya kazi na mtu, nikamwambia naenda kufanya kazi hii, akaona hapana, hii kazi sio nzuri. Yaani labda mimi sijaichambua vizuri, alafu yeye akaichambua vizuri na akaniambia hapana, fanya kitu hichi. Yeah.
Wewe ni kama mbobezi kwenye haya maswala.
Yeah.
Sawa, kipi labda ambacho pengine unaweza ukamshauri kulingana na kitu ambacho umekisikia kama story kutoka kwake?
Mimi kitu cha kumshauri ni kuachana tu na yule mtu alafu apambane tu kivyake. Yeah.
Neno moja kwa watu wetu labda kwa kutambulisha akaunti ambazo labda wanakuwa wanazitumia kama ni Facebook, kama TikTok, kama Instagram hivyo wanakupataje?
Ya account yangu ya Facebook natumia jina la Anifa Fit John. Pia TikTok ni ile ile jina.
Fit fit ya aina gani?
John. Anifa Fit John.
Fit ya aje labda mtu akitaka kuandika.
Kiswahili tu cha kawaida. FT.
Sawa ndugu yangu, neno moja kwa watu ambao wanatutazama.
Ya wenyewe wazidi tu kutufuatilia, si tupo tunapambana na kazi na bado sana. Ndo kwanza tumeanza. Yaani sisi tumekuja hapa kipoza mwili. Ndo mimi huyo. Yaani kipika tukio hapo, yani mtu hapo, shida ni mtoto mbona vipi? Kuna watu ambao walisema eti tunakuja mwezi mmoja tutazima blaza, lakini mitatu hivi blaza. Na nawapa tu taarifa, mimi ni wa miaka yote.
Upo upo.
Kama ni dawa ni hapa hapa ndio.
Lakini bana, kwa kumalizia, taarifa za chini kwa chini ni kama sijui team Popi, nikimaanisha team Popi na maana watu ambao wanakuwa na ukaribu na Popi kama mfano Kifaru na Fina na wengine ambao labda wapo nyuma yenu, ni kama wapo tofauti na team Gatuso, kwamba kidogo ni kama kuna ka upinzani fulani hivi, sijui ni upinzani, sijui labda ni bifu. Hii ipoje labda kwa kumalizia?
Unajua nini? Mimi kwanza sijui bifu ya Gatuso na yule ndo nani? Kifaru kama ilianzaga sijui. Ila nilionanga tu maposti wanaposti Echiba Gatuso wa kwetu. Wakatuposti na sisi Fina, mimi na ni Kifaru. Wakatuposti kama wapi ndo wapo vizuri. Kwa hao watu ni vizuri kuposti hivyo, ila kuna upinzani. Kuna upinzani, kila watu wanataka washushwe wenza wasikiliki. Ila mimi sina kwa beef. Gatuso akija tutumike kazi na tumika kazi. Mtu fulani akija tunatumika kazi. Kidogo tu ni ile
Choko choko inabidi kwanza mchokonoe kidogo
kuchokonoa. Ila sisi tunataka ile nani yetu isikilike sana, ile kundi yetu isikilike, isikilike sana kuliko na sasa hivi
ya kwao. Kwa mmekuja kwa lengo ya kuwazima. Sasa hivi ndo plan ipo hivyo au tuishie hapo?
lengo la kuwazima, wewe unaona wewe mwenyewe, wewe unaona kwa uko nguvu sana. Wewe mwenyewe unaona, lakini na hapo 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 bado yani. Hapo ndo bado tuko wanne.
Basi bado.
Popi Stick, Fina, Kifaru Mabulo na shuta wetu Big Lion.